Ah, brother ni aje? Umepotea sana mwanangu, mbona huonekani?
Mimi nipo mbona. Alafu mbona sasa hivi harakati zinakuwa nyingi sana. Ndio maana nikuta sionekani mtaani.
Ah, huonekani sana.
Eh, Eh, Mishe nyingi sana.
Mishe nyingi. Ah, ramani una ramani nyingi sana sasa hivi.
Haya, ramani nyingi sana.
Fanya kama maelekezo basi nipate ramani na zurura tu huku mtaa sina hata.
Dogo vipi, mbona unasimamisha haraka haraka?
Nimekusimamisha ili nikwambie kitu hichi, na ni kitu hichi ni kitu cha siri sana.
Unataka uniambie nini? Maana nishajua nyinyi watoto ni wambeambea sana.
Sikiliza nikwambie, na kitu hichi ninachokwenda kukwambia usimwambie mtu yote, na wala ukimwambia mtu usimtaje. Ibra anatoka na wale marafiki zako wote watatu, na yule mtoto ya cheusi ni mtoto wa Ibra. Kwani
Kuhusu ramani, nitakufanyia ule mchakato. Na mambo yote yatakaa sawa.
Ah, sawa bro, wewe nifanyie tu maelekezo lakini Eh, nipo pale pale mtaani mbona.
Wewe si utupo pale pale mtaani?
Niko tu nazurura zurura tu sina hata ramani bro.
Sawa sawa. Mimi nitakufanyia huo mchakato.
Hamna. Sema bro zangu, unajua nini? Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani iko?
Kuhusu yule demu wako yule demu wako anakaa ile mitaa pale.
Ah, Winnie.
Eh, yule Winnie yule.
Kafanyaje tena?
Yule demu wako mioyusho yule.
Anazingua nini?
Simuelewi yani mambo mengi mimi simuelewi yani. Yani kama vile anakucheat yule bro.
Ah, kwa hiyo wewe demu anatoka sana?
Anatoka sana yani anakigawa sana huyu mtau. Afai yule. Nimeshamfumania sana zaidi kama mara tano hivi nimeshamfumania.
Alafu jua ananiambiaje?
Eh.
Oh, Alex ananitongoza sio nini? Kumbe anaongea vile kwa sababu ile kwa ili wewe kwa sababu na mambo yake fulani.
Eh, anataka tu kunichonganisha mimi lakini mimi hata sipendi, mimi siwezi nikatoka na demu.
Anijui yule.
Yaani mimi bro mimi najua yule demu wako alafu mimi nitoke naye kweli.
Basi hapo nimekuelewa mdogo wangu.
Ah, mtoto wa Ibra. Mbona hawajai kuniambia na nakaa nao kila siku? Ina maana wananichunguza eh. Mimi siwaelewi kabisa, nitaenda kuwauliza.
We, ukienda kumuuliza usimtaje, maana mimi namjua Ibra vizuri sana na hapa mtaani anajulikana ni mkorofi sana. Mimi nimemaliza, kwa heri.
Shemeji, nimekuita hapa hivi kuna kitu nataka nikuambie.
Shemeji, kuna kitu gani unataka kuniambia tena? Au ushagombana na Ibra?
Hapana, sijagombana na Ibra lakini kuna vitu nataka nikuulize. Wewe ndo rafiki yake mkubwa wa Ibra.
Utaji, lakini kama itakuwa ni uongo nitaiva na wewe.
Sawa, hamna shida, mimi naenda.
Haya.
Baby, ulichonipa leo mama, sijawahi kupata. Sijawahi kupata mama.
Usijali, ukiniongezea maokoto hamna kitu kinashindikana. Mi ni mama wa maokoto.
Mm?
Eh.
Itakuwaje hapo? Mama maokoto Ah, okay, nitakuongezea.
Takuwa hivyo hivyo. Sawa.
Nitakuongezea, eh?
Alafu namba yangu ni ile ile, usisahau.
Mm. Nimekanyaga leo.
Wewe niulize tu chochote kitu shemeji yangu, nitakujibu.
Bana, mimi Ibra simuelewi.
Aleweki kwa sababu sasa hivi jamaa aliniambia na kazi nyingi, labda kwa vile ameniambia kuna mambo yake anayaweka sawa.
Sasa kazi nyingi ndo usinipe simu yake nishike.
Mpenzi wangu Steve, nimekuita hapa maana nimeishiwa kodi, sina chakula, sina chochote. Natangia siku ile tukutane mimi na wewe pale, tumboni najisikia vibaya, nahisi kuna kimjusi.
Oya Mr. DJ, Nipoze moyo DJ. Katika habari nzuri leo toka umenipa leo ni habari nzuri, habari nzuri, habari nzuri, imenifurahisha kweli.
Shemeji, simu ya mwanaume ishikwagi. Simu ya mwanaume ukishika tu ndio siku umevunja ndoa yako mwenyewe.
Basi kama simu ya mwanaume haishiki, mimi nilikuwa nakuuliza hayo tu. Basi kwa heri, mimi nitakueleza mwenyewe da.
Katika siku nimepokea leo, siku nzuri. Asubuhi nimepokea taarifa Mchana nimepokea taarifa, jioni hii nimepokea taarifa. Katika taarifa hii ni nzuri kuliko. Asante kama unipokelea kiumbe changu na mimi naenda kuitoa baba sasa. Maana nilikuwa sina mtoto muda mrefu na miaka 18. Sina mtoto. Ukichanganya na kwangu 25 nakuwa na miaka 46. Leo hii na mtoto ni jambo zuri. Sasa kwenye masuala ya kodi, sijui kupendeza, sijui kwenye kufanya tu sina. Tuanze kununua nepi za mtoto. Ana miezi mingapi huyo?
Miezi miwili.
Miwili. Kwanza leo anaanza kuvaa kila kitu, tunaenda mnadani tunanunua kila kitu, socks naomba tukamnunulie mtoto nepi, kila kitu. Leo kwanza leo anapendeza. Unasemaje? Basi.
Ah, sasa bro vipi?
Shwari vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida niambie.
Umeshasemaje sasa?
Naona upo.
Ah, nipo sasa.
Tangia siku ile unakuwa unalalamika, oh mpenzi wangu sina nini nini nini. Hatujaonana?
Hatujaonana mwanangu.
Eh.
Lakini mwanangu, demu wako Cheusi kanifuata mwanangu.
We.
Eh. Kuna kitu utakao kagundua.
Eh, Cheusi kakufuata?
Ndio mwanangu.
Ah, kakwambia kitu gani yani?
Akaniambia sijui simu yako siku hizi mpya, hata angalia angalia vitu nini.
Ah, kwa hiyo Cheusi kwa nikiwa ndani naye anakagua simu?
Eh, anakuwa anakupeleleza demu ule.
Ah?
Eh, mimi nakwambia.
Da mwanangu ashukuru sana mwanangu. Yaani umenisaidia hapo.
Eh, mwanangu kuwa makini.
Ah?
Eh, mwanangu.
Ah, umalaya huu.
Wewe mbona unachekesha sana? Mimba inaweza ikavaa soksi. Mimba inaweza ikavaa nepi. Tena usinichanganye. Nataka unitumie hela kabla sijafika nyumbani.
Mwanangu mwanangu utakuua.
Ah, mwanangu kweli rafiki yangu. Umalaya utaniponza. Na ukiniponza wewe hatari sana. Unajua mimi na wasichana watatu afu wote natoka nao wote marafiki sasa.
Angalia mwanangu utabeba UTI mimi nakwambia.
Eh bwana eh.
Sasa acha umalaya.
Naam. Ah, kweli mdogo wangu eh?
Kabisa.
Ah, kweli utaniua kwa nini? Sasa nikwambieni kitu kimoja.
Ndio.
Mimi nitajua nitasolve vipi ili mambo afanyaje? Yakae sawa. Nyinyi mnaweka chini?
Yes, tuna Hamna noma basi.
Basi poa. Eh.
Kwa hakika bro.
Uhakika.
Mwanangu, nani na ah, Cheusi kashaelewa kwamba kodi zote. Cheusi anipeleza kimya kimya bila kuniambia. Atakuwa anachua udade kintawala tu.
Nitakutumia mama. Nitakutumia mama, ile usijali, nitakutumia. Nitakutumia hata milioni 6 sasa hivi.
Milioni 6? Basi nitumie sasa hivi usichelewe.
Tuone kama utaipata. Siende ba mimi. Nakutumia.
Alafu baby nimekumbuka. Unataka kuniambia nini pale nyumbani?
Kuna vitu vinanichanganya baby.
Vitu gani hivyo?
Una mawasiliano gani na wale wadada wengine?
Wadada wapi?
Wale mashoga zangu.
Mashoga zako?
Eh.
Kwa nini? Kwani kuna kitu gani ambacho wewe unachokijua?
Mimi kuna kitu sikielewi mwenzako.
Kipi hiko?
Ah, nitakwambia siku nyingine lakini sielewi leo.
Ah, unajua bora uniweke wazi. Unajua sisi na mimi na wewe tushakuwa mwili mmoja. Sawa? Mashoga zako mimi naona kama mashemeji zangu. Na wote wale mimi nawachukulia kama mashemeji zangu. Kuna taarifa gani ambazo wewe umezipata tena nyingine?
Ah, mimi kuna taarifa zimeniletea hata sizielewi mwenzako.
Angu eh? Kuna changamoto gani ambayo unataka kunitia pressure mimi mume wako? Unajua mimi sitaki pressure kama unavyojua. Mimi nakupenda wewe tu. Mbona uko na wasiwasi na watu wengine? Wala marafiki zako umeona nini labda?
Ah, mimi sielewi kabisa mume wangu. Nimekuja kukutana na mpapo kwenye simu ya Winnie, nimeseviwa mume wangu kabisa.
Winnie kanisema mimi mume wake?
Hey.
Sio shemeji yake.
Vipi mbona umeita usiku shida nini?
Nimekuita kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena mwanangu?
Yule rafiki yako yule, yule rafiki yako yule.
Yule nani?
Eh.
Ibra.
Eh, yule Ibra yule.
Eh, mwanangu.
Mimi kwa usiku halali vizuri kabisa yani.
Eh. Kwa sababu gani mwanangu?
Nimeshamaliza kitu, nimemchonganisha na yule demu wake mmoja hivi yule anakaa pale jirani pale vile. Ah, jirani yetu pale vile yule demu, yule anaitwa Winnie yule.
Eh, mwanangu.
Eh, nimemchonganisha naye. Yule demu mimi sinamtaka.
Acha bwana.
Afu jamaa kila demu wa kwake nini, mimi sipendi. Wewe mchonganisha.
Ah, na wewe mwanangu wewe malaya umekuzidi yani.
Ah, mimi namtaka yule demu bana, mimi nampenda bana mwanangu.
Ah, basi hamna noma mwanangu.
Unaelewa? Hamna shida. Wewe nenda kalale sasa hivi, mimi naenda kulala.
Mume wangu, kuna kitu nimegundua.
Kitu gani?
Naomba hiki kitu sitaki kulala nacho usiku huu.
Kuna jambo gani kwa?
Ah, nahisi kama unatoka na wale marafiki zangu wawili.
Marafiki zako wawili?
Kuna message nimeifumania. Nakwambia wewe baba nani? Nitakuachia mtoto wako na nitakuloga, unijui.
Eh, bwana. Hii jambo hili mbona lipo serious hili? Yule tena kanaambia vile, huyu tena ananiambia hivi. Kuna changamoto gani leo? Ah, naacha umalaya.
Mbona uko mkali mamangu?
Naomba uniambie umenitia nini huku barabarani?
Issue ya jana umeondoka bila kuelewana. Usiku ule umefika unaanza kuzungumza mambo yako ya ajabu ajabu, mimi sijaelewa.
Yapi?
Wewe umesikia nini bwana?
Ah, naomba uniambie ulichoniitia, sitaki maswali.
Sikiza mkeo, nikwambie mke wangu. Unajua kuna kitu kimoja nataka ukae ufikirie.
Kwanza yenyewe nimepanga kukuachia yule mtoto pale nyumbani.
Sasa unaniachaje mtoto wewe? Mimi na manyonyo ya kunyonyesha.
Utajua mwenyewe utakapoenda kupata haya manyonyo. Naomba usinichanganye.
Wewe tuongee bwana.
Sitaki kuongea na wewe.
Utajua hujui baba.
Shemeji, habari?
Mimi nimekuwa shemeji yako. Maajabu leo. Hadi umeniita shemeji. Kitu gani hicho unataka kuniambia?
Nimeona nikikaa nacho kitaniuma kweli. Kitaniuma kweli. Acha nikwambie. Unakumbuka ile siku niliwapita kule na pikipiki mmekaa na msela? Namkumbuka. Yule jamaa ni rafiki yangu. Rafiki yangu kabisa ni hivi. Yule jamaa kumbe unatoka naye, mimi sijajua. Ya nini nife mimi? Ni mume wako eti?
Umeniitia nini?
Sasa si nimekuita mimi, si nilikuwa unapita njia nikaona nikusalimie.
Mbona juzi huku nitumia ile hela?
Sasa nikutumia hela ili iweje? Kwa sababu gani unajua? Wewe kila dakika wewe unaomba hela, unaomba hela. Wewe mjui mtu kama yupoje mfukoni au yupo vipi, kila dakika unataka hela tu.
Kwani wewe unashindwa kujiongeza ile hela nilikuwa na shida nayo?
Hata kama ulikuwa na shida nayo ungeniambia kistaarabu bwana, sio unaniambia ukono nini hujanitumia hela. Kwa hiyo muda wote unataka hela tu, si ndio?
Mimi mama wa Sampampa.
Wewe Sapampa na vitu vyangu mimi ninavyotaka tofauti bwana. Wewe mambo sasa Sapampa inanusu nini?
Ah, kama haikuhusu achana na
Wewe nenda zako, mtu wenyewe una watu kibao wale. Wewe usinichanganye, wewe ushavurugwa huko. Kwenda huko. Kichwa kubwa.
Ndio, ni mume wangu na nimezaa naye mtoto mmoja, na yule mtoto uliotukutana naye pale ni wa kwake.
Umezaa naye?
Ndio, nimezaa naye.
Umezaa naye?
Ndio.
Ah. Okay, ngoja nikwambie kitu leo. Leo nimekuita hapa. Toka jana nimekuona kule umepita, nikasema nikuite jana. Leo nikasema siku naye ni siku ambaye ni leo. Nimeamua nije niongee na wewe. Naomba yaishe. Nimekuja kukutaka radhi. Naomba uwe na shemeji yangu na mimi niwe shemeji yako.
Nzuri kama umejielewa hivi, maana mimi nampenda sana mume wangu.
Hata mimi namkubali sana yule jamaa, namkubali sana, anakupenda. Anakupenda. Sawa?
Imani ya Bwana iwe nawe.
Haya, haya.
Kwa hiyo changu
Sasa baby, tunakwambia nakutumia.
Utanitumia saa ngapi?
Nakutumia wewe, nenda tu hivi, simeshana namba ya simu, nitakutumia kwenye simu.
Nataka unitumie sasa hivi kabla sijaenda mbali.
Hapana, wewe tumeshapanga kabisa kwenda, nitakutumia hela yako, nenda nyumbani nitakutumia hela yako. Simeshana namba.
Ole wako usitume, utanitambua.
Nakutumia baby. Bye. Wewe kama nitakutumia hiyo hela. Kembo nimekaa pale.
Yaje?
Fresh mwanangu. Kwa nini unataka kuniambia ulikuwa unanichungulia pale?
Nilikuwa nakuchungulia kwa sababu mwanangu, acha umalaya. Kapime ngoma.
Kwa nini sasa?
Yule mwana ngoma yule.
Bora sikuelewi brother yangu. Kama niambia demo na ngoma. Nikapime kwa.
Shoga yangu, nimekuita huku tuongee.
Tuongee nini tena shoga yangu?
Ah, nimekaa nimefikiria. Hivi si unamjua Ibra?
Ibra si bwanangu.
Yule mwanaume yule kazaa na mimi pia. Unayemwona yule mtoto pale ni wa kwake.
Wewe
ndio nakwambia sasa. Nimekuita hivi tuongee kwa sababu najua na wewe mimi na wewe tunaendana. Mwajuma kichwa chake kidogo ana
Sawa.
Sasa nataka tukubaliane. Kwa kuwa ametuchezea mchezo, amezaa na wewe, akaja kwangu, nasikia Mwajuma naye si ndo mjamzito, si ni uongo. Nataka tumfanyie kitu.
Tumfanyie nini shoga yangu?
Hebu niambie wewe tumfanyie nini?
Kicha langu Asichangu asena msala.
Asefulu. Msala gani tena ndugu yangu?
Nimemchonganishia Ibra kwa wale mademu zake.
Wapi hao tena?
Kuna yule Wini, Cheusi na yule Mwajuma.
Yupi huyo tena? Mbona kama siwajui vizuri?
Wajua leo waelewe.
Ah, nishawaelewa ehe.
Alafu kuna huyo mmoja huyo anaitwa Cheusi alinisingi ase ninamchukia, yani kila kona nitakayomkuta yule lazima nimharibie ase, siwezi acha.
Ni kwa sababu gani tena?
Si kisa nilimwambia kwamba
Poa. Vipi chali yangu?
Ase fresh kabisa.
Mfulwe. Naona mmekaa mnajenga.
Kabisa.
Nataka muuze shamba la baba yenu hili.
Wapi hiyo?
Hamna bana.
Mkauza shamba.
Wapi hiyo?
Haya bana.
Misele yangu ile Doria unaelewa?
Haya haya.
Baadaye basi.
Haya haya.
Yaani ndio hivyo ase. Yaani lazima nimharibie kila kona, siwezi mwacha vile vile.
Na mimi nakwambiaje? Ibra ni mselangu vibaya mno. Lazima nimwambie na atakupasua tu vibaya.
Mbea mkubwa, achana
Wewe utaona, utaona. Wewe nafikiri sitamwambia wewe.
Na usikae kunicheki, usikae kunitafuta wewe mbwa wewe.
Ila nakuonea sana huruma ndugu yangu.
Mloge shoga yangu.
Tusimloge. Kwa sababu mimi nikiwaza mtoto wangu mimi bado mdogo, hata wakoko bado mdogo. Sasa tukimloga matumizi tutapata wapi?
Hilo nalo neno. Sasa tunafanyaje?
Yule amekupa nini kwanza yeye?
Mimi hajanipa chochote zaidi alikuwa
Hamna zawadi yoyote iliyokudanganya nayo?
Hapana, alikuwa na mpango wa kununulia kiwanja.
Mimi kanunulia shamba. Sasa lile shamba kwa kuwa mimi na wewe tunapendana, tutawajengea watoto wetu pale.
Hilo nalo neno.
Ila tusimwambie. Maana nakujua wewe unaweza ukaenda kudanganya uko na vichipsi ukakubali.
Shoga yangu siwezi nikamwambia. Kasha tuletea michezo ya ajabu hapa.
Sasa tumfanye nini? Yaani nataka tumfanye kitu ambacho watu kuja kusahau.
Tufanye nini shoga yangu?
Au tumkate uume. Shoga yangu tumkate uume atulie.
Tusimkate uume mwanangu. Alafu utamu tutaupatia wapi?
Sasa tumfanyaje? Tumchukue, tumpige, tumng'ate. Yule tunataka
Afu ajue upande wetu wa pili yule msenge yule.
Ajui.
Tutamuonyesha.
Tumuue.
Tukimwasa tunaleaje watoto?
Basi sawa, nimekubali tusimfanyie chochote. Tumnyamazie tu kimya. Mwenyewe atachukua hatua mwenyewe ya kujifanyia kitu chochote.
Sawa.
Shemegi.
Ndio mama.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani shemeji tena?
Yule rafiki yako Ibra. Mbona kama anatuchanganya hivi?
Nani tena?
Nimepeleleza nikajua kwamba anatembea na wale rafiki zangu wawili. Sasa yule nataka nimfanyie kitu ambacho hata aje kusahau maisha yake yote.
Hicho ni kitu gani tena?
Yaani nakwambia shemegi, nataka nimfanyie kitu ambacho hataka asahau.
Kitu gani hicho?
Yaani wewe ngoja utaona mwenyewe kwa macho yako.
Huyu jamaa kajikanyaga huyu. Huu malaya wake huu utamuua.
Kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani tena hiyo?
Nataka uanze kunifuatilia Ibra. Nitakupa, yani nitakupa hela yoyote utakayotaka. Kama ni shamba nitakugaia shamba lile alilonunulia.
Ibra mbona ni mwanangu sana.
Achana na huko, yani huyo mwanao nini, nataka umfuatilie, nitakulipa.
Siwezi kwa kweli. Maana anaweza akaja hata akanichimba kisu. Maana kwa hii issue unaotaka kunipa, mimi naweza hata nikafa. Maana namkubali Ibra sana.
Tafanyaje sasa? Nani naweza kumpa hiyo kazi anifanyie?
Labda umtafute yule kijana aliyosodolewa na Cheusi. Labda maana ndo mbea.
Nitamtafuta. Wewe unajifanya una mwanao? Utaona.
Tutaona pia. Ile mdada kazi ya hela ipi yote? Kubali nini? Sawa.
Jamaa wangu huko shamba changu nimekutafuta kila mahali, nyumbani sikuoni. Na nimekuta hapa sasa hivi.
Kuna kitu gani tena?
Mwanangu yule demu hapo sasa anaitwa Winnie. Mwanangu umelikoroga.
Kuna jambo gani tena?
Hii kimenuka. Yaani sasa kufika nyumbani. Mungu suta, yaani suna. Suta utapikwa, si utafanyaje mimi yeye sielewi.
Unajua nikwambie kitu ndugu yangu? Unajua nimeavuruga. Na hicho mimi, najua kabisa kuna watu wanaenda kwa kusikiza wale maneno.
Ni watu gani hao sasa?
Bado sijajua. Sawa? Ile ningewajua nawafundisha adabu.
Shida mwanangu na mademu wengi, yaani mara sio mara Majuma mara.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua ukiwa na msichana mmoja, upate ladha ile ambayo inatakiwa.
Kwa hiyo tafuta utamu wewe.
Sasa wewe kila siku unakula ugali na maharage, kila siku unakula ugali na maharage tu. Umebadilisha, unataka kubadilisha dagaa, mchicha nini eh? Au unaonaje? Sasa sikia nikwambie. Wewe kwa unakwambia maneno gani?
Yaani kaniambia, yaani anaenda, yaani sio anaenda kufanyaje yani. Mimi mwenyewe sijamuelewa mwanangu.
Mwanamke tu asikutishe.
Ah, utajuana naye mwenyewe mwanangu.
Sikiliza kwanza, wewe usiondoke. Sikiliza. Wale si wamekwambia hivyo?
Ndio.
Mimi sasa hivi nataka nibwage wote. Nataka nielewe wanangu tu. Wewe unaonaje?
Kweli lakini mwanangu mimi nimeamua kukufikishia huu umbea. Nikasema nisiulale nao kwa sababu nikilala nao yani.
Eh, wewe mwanangu wa faida.
Eh, mwanangu.
Eh. Kwa hiyo sasa unarudi zako hivi?
Mwanangu naenda zangu hivi lakini hali ngumu chalangu. Mimi sijui yani.
Ngumu wapi wewe? Sikiliza ngwambie bwana wewe. Sasa sikia ngwambie ndugu yangu.
Ndio.
Nitakupigia simu na utapata taarifa. Hawa wanawake hawa wanataka kuja kuniumiza mimi. Hawezi kuniumiza hata kidogo. Ngoja niendelee na shughuli zangu. Nitajua nitawafanya nini. Nyumba yangu yenyewe imefubaka sababu ya kwa wao, hela zote wanatumia wao. Pumbavu. Matoto yule. Ngoja hapa nijibebeshe niwahi kumfuata hapo.
Mama, ulikuwa kutafuta kweli, sijakuona tangia asubuhi.
Ndugu yangu sinakuja kusafisha safisha eneo huku kidogo mambo yakae sawa. Unajua shamba hili jipya. Kuna changamoto gani?
Hamna changamoto yoyote.
Umenimisi?
Nimekumisi ndio.
Ila mke wangu. Kwa yale yaliyotokea jana yale mazungumzo mimi yameniumiza sana. Na isitoshe kuhusu marafiki zako. Sawa. Ujue mimi sijajua kama nyote wote marafiki. Sawa. Na isitoshe pia mimi nimekosea. Naomba nisamehe.
Nishakusamehe mume wangu, sijali.
Kweli mke wangu?
Ndio.
Sana nakupenda. Au mama kunisamehe mke wangu?
Mume wangu, nataka niwahi zangu hivi nikapike. Usichelewe kurudi basi jioni.
Sawa, ngoja mimi namalizia kidogo tu hapa afu nakuja nyumbani. Sawa.
Haya, bye.
Haya, sawa. Kwa makini eh?
Haya.
Sasa wanakimbia nini hao? Kama mehu. Ah, kimeumana hao.
Hawa wanawake wana mpango gani? Mbona mke wangu mimi kapoa sana? Na kuna kitu gani ambacho kinachosababisha mpaka huyu kapoa na akaja kwa ustaarabu kabisa yani? Wakati jana mwenyewe alikopo mume wangu sio nini sio nini. Fanya malaya mpaka mwisho.